Uamuzi wa Waziri Aweso unakuja baada ya kukagua miradi mitatu ya miji 28 ukiwemo wa Njombe mjini na kisha kuonyesha kutoridhishwa na kitendo cha kasi ndogo ya ujenzi wa mradi wa maji wa Wanging'ombe ambao umefika asilimia 47 badala ya 80 na ule wa mji wa Makambako ambao umefika asilimia 30, huku pia akichukizwa na kitendo cha mkandarasi anayejenga tenki la maji kutoa taarifa za uongo baada ya kuhojiwa sababu ya kuchelewesha mradi.
Ni nani kwenye huu mradi? Wewe umenidanganya, unasema director. Si unasema kwamba wewe ni engineer. Unaongea hivi, anadanganya uongo, nimesoma sijui wapi. Haiwezekani, hatuwezi kuwa na watu wa namna hii. Mimi nadhani KM, kwa sababu tupo kwenye hii ziara, au watu wake viongozi popote tulipo watufuate. Tuzungumze nao. Tuwe serious kwenye kazi. Wanaotaka kufanya kazi wafanye kazi. Huyu aondolewe hapa.
Na wananchi sasa wanatafuta maji kilomita 5, 6, 7 kwa wiki. Mheshimiwa Waziri, maji tunapata mara moja au mara mbili. Kwa hiyo unakuta changamoto ni kubwa. Mradi huu ni mkombozi.
Hapa mkandarasi akiri wazi tu kwamba amedelay na tutahitaji covering ya hiyo delay, jinsi gani anaweza aka prioritize activities zake, afanye kazi usiku na mchana arudi hapa.
Kufuatia kitendo cha mkandarasi kutoa taarifa za uongo, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka anasema wakati umefika wa kushughulika ipasavyo na wanaokwamisha miradi ya serikali, jambo ambalo linawagusa wananchi na kutoa hisia zao.
Huyu mtu ulikuwa unamuuliza hapa amezimia saizi hapo. Kaamua kuzimia. Hapo hivi yuko wapi? Anatembea. Amepelekwa huko kwa ajili ya kupumzika. Hizo ni sanaa. Tuitaka tu kauli yako ili tutakapokuja kwenye kusimamia usije ukakwazika kwamba tena vipi, mbona sasa wakandarasi wanaanza kukesha kwenye site? Kwa sababu miradi hii tuliahidi. Mkandarasi mkubwa amepewa kazi, amesabu contract wakandarasi wazawa. Wazawa ndio wanakuwa babaishaji.
Huku mahitaji ya maji ni makubwa. Hata hivyo huu mradi wanausubiri kwa hamu kubwa sana. Hata hivyo inaonekana unaenda kwa sio kwa kasi kubwa, lakini namshukuru waziri amekuja sasa ametoa tamko la kuusukuma.
Kwa upande wao, wakurugenzi wa mamlaka za maji ambao wamekabidhiwa jukumu la kusimamia miradi mitatu ya miji 28 inayotekelezwa, akiwemo mhandisi Robert Rupoja, wanalazimika kueleza hali ya miradi hiyo na manufaa yake kwa wananchi itakavyokuwa.
Tutakwenda kuondoa changamoto ya maji kabisa, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuwapatia wananchi wa Njombe maji masaa 24 kwa siku 7 siku zote, na katika upatikanaji wa maji hiyo lita milioni 17 kwa siku itatupeleka mpaka miaka 10 ijayo.
Kwa ujumla wake mradi huu umetekelezwa mpaka sasa hivi kwa jumla ya asilimia 47.3. Mheshimiwa Waziri, naomba nikukaribishe.
Kutoka Njombe, Joctan Myefu, Clouds TV.